Ni kule Kigoma kwetu ambako mwanamke adaiwa kukutwa na kuku kwenye kizazi, na unajua ukijifungua mtoto wako anapewa kile kikaratasi cha kuonyesha kwamba huyu ni mtoto wa gift. Vitu kama hivyo. Sasa huyu alivyojifungua kuku, kuku naye alipewa kile karatasi cha kuonyesha kwamba huyu ni mtoto wake. Huyo mwanamke ameenda hospitali akiwa na dalili za uchungu, madaktari wakijua kwamba ni kitu cha kawaida, lakini baada ya kujifungua amejifungua kuku, yani kuku hata manyoya, yani
Kifaranga kidogo lakini hata manyoya.
kifaranga. Nilikutumia kwenye DM yako ya Instagram.
Yeah.
Jamani nyie mnajua dunia ina mambo. Leo wakati nakuja, wakati naongea na S akaniambia Kigoma kwetu. Nikasema basi. Kwa hiyo watu wengi wanahusisha na hicho kilichofanyika na imani za kishirikina. Sasa unajifunguaje kuku?
Nafikiri hapo hapo pia madaktari inabidi watusaidie.
Au labda limeza yai. Mimi nawaza vitu vingi.
Sijui bwana, hivi mambo ya kitaalamu sana.
Yeye alikuwa limetamiwa.
Inawezekana limeza likatamiliwa humo humo ndani.
Au ndio ukewenza?
Hivi na ujauzito ulikuwa ni miezi 9.
Au wenyewe wanadai kwamba hakuwa anaonesha kama ni mjamzito.
Kweli?
Yes, mimi kwa taarifa nilivyoisoma inasema
Basi hajajifungua kama alikuwa wana ujauzito.
Nimemwona mimi nesi anazungumza kwamba wakati anakwenda alikuwa na dalili zote kwamba ana ujauzito.
labda kama anakosea, lakini ngoja tuangalie hapa.
Wakati wamemuingiza kwa ajili ya upasuaji na kadhalika, yule nesi ndo akaona kwamba ni hali si ya kawaida.
Na hakujifungua kwa njia ya kawaida.
Kwa hiyo akalazimika kumuita daktari.
Hakujifungua kwa njia ya kawaida.
Amejifungua njia ya kawaida.
Jamani, yani hiyo mimi kusema kweli kama mama ilinishangaza.
So nimemwona kamanda wa polisi anazungumza sio?
Hivi kuna haja ya kupiga zile picha wakati labda una ujauzito, unapiga picha kuangalia nini ambacho mtoto wa namna gani na vitu kama hivyo.
Sasa ukuta labda alikuwa anaona kwamba ni mtoto.
Kama alipiga picha alionekana mtoto eh?
Labda alikuwa anaona kwamba ni mtoto.
Inawezekana.
So bado taratibu zinaendelea kufuatiliwa kule Kigoma yetu, na taarifa ambazo zitakamilika sisi tutaendelea kukueleza.
Kwa hiyo hicho kifaranga unaweza kukipa jina la Zinduna.
Hivi yule kifaranga yuko hai?
Amelala zake, amepumzika, sasa yuko hai au kafa, I don't know.
Na sidhani kama atakuwa hai Kevi. Yaani
Kwa joto la binadamu huku ndani hawezi kuwa hai.
hasa kama kaingia kwa njia za kishirikina, anaweza akatoka analia kwio.
Huku inaweza kuhimili mtoto.